Mno, na siku ya leo itakumbukwa tu. Kuna baadhi ya mambo yametamalaki katika hatua mbalimbali zilizokwisha anza ndani ya vyama vya siasa, haswa kura ya maoni kuwatafuta wawakilishi wa vyama vya siasa kupitia nafasi za udiwani, ubunge pamoja na nafasi ya urais. Lakini tumeona mengi na wageni wangu hapa nao tutapata nafasi ya kujadiliana nao pia. Wageni nilioalika siku ya leo ni Leonard Toja, ni mwalimu wa uchumi huyu, vile vile ni mfuatiliaji wa mambo ya kisiasa na hususan ni Mtanzania ambaye anatimiza wajibu wake wa kiraia kufuatilia michakato yote inayoendelea nchini. Lakini vile vile nimemkaribisha Omar Ilyas, ni mkurugenzi wa Tanzania Njema Advisory. Omar, karibu sana.
Asante.
Tunakutana tena tukiwa tunaendelea kusafiri wote na watazamaji wetu pia tunaendelea kusafiri wote.
Naam.
Ni safari inahusu Watanzania wote. Jambo jema hujengwa na watu wema, na Tanzania ni watu wema. Lakini kuna jambo linajitokeza na wenzetu wamepata kuligusia pale, rushwa imetamalaki sana. Lakini mimi waga najiuliza swali moja, na nyinyi nataka mnisaidie kunijibia. Rushwa ama kupambana na rushwa ni kati ya kipaumbele ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikisisitiza sana Mei ya 14 ya mwaka 1995 katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma. Alisema kama ni kipaumbele ambacho Watanzania wamechoshwa na rushwa, wanahitaji iondoke. Lakini je, tunapoingia na tunapoendelea kusafiri kufika Oktoba 25, tunafikiri rushwa kama kipaumbele cha kupambana nacho kwa Watanzania wote? Ni kweli rushwa inabaki kuwa kipaumbele cha kupambana nacho midomoni na kwenye utashi wa wanasiasa, ama ni sehemu ya kuonesha mizizi iliyokomaa kwamba rushwa haiwezi kuondoka tena Tanzania, kwa sababu huenda anayezungumza rushwa si anayofanana nayo katika matendo? Je, rushwa inakomaa ama fursa ya uchaguzi rushwa itaondoka? Tuanze na Omar.
Asante ndugu Kamote. Kwa maoni yangu ni kwamba zaidi ya wakati mwingine wowote, mwaka huu tutakuwa katika uchaguzi ambao kutakuwa na nguvu kubwa sana ya rushwa. Na nguvu kubwa ya rushwa inatokana na kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tumezoea kuangalia rushwa katika chama tawala. Naamini kwamba ambacho kama ulivyosema toka mwaka 95 Mwalimu Nyerere alishaona kwamba kuna tatizo la rushwa linanyemelea nyemelea. Kama ulivyosema sasa hivi limekomaa. Limekomaa kiasi kwamba hata mtu ambaye pengine humfikirii kujihusisha na rushwa, anapotaka kuingia kwenye siasa unamwona kwamba anafikia wakati naye analazimika kufanya rushwa kwa sababu rushwa imekuwa kawaida. Sasa mbaya ni kwamba sasa hivi ule uwanda wa rushwa katika siasa umepanuka zaidi. Tumesikia watu wamesikia sana katika chama tawala, lakini hata kwenye vyama vya upinzani. Kuna watu kama Zanzibar kule, na kulikuwa na maneno kwamba wameondolewa kugombea kwa sababu walitoa rushwa. Huku bara kwa upande wa Chadema nao wana malalamiko mengi sana kuhusiana na rushwa. Lakini kwa upande kwa hiyo ninaposema ni kwamba ule uwanda wa rushwa sasa hivi umepanuka, na umepanuka zaidi kutokana sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa mkuu na uchaguzi wa rais, ambapo tuna forces mbili kubwa ambazo zote zimekulia, zimejijenga na zinaamini katika nguvu ya rushwa. Kama vyama, lakini kama hata ugombea. Kusema kweli sioni dalili yoyote ya kupungua kwa tatizo la rushwa. Sioni dalili hiyo kwa sababu moja, kati ya wagombea ambao tunao wakubwa wote, hakuna mgombea ambaye aliwahi kujipambanua kupambana na rushwa. Yupo mgombea ambaye alijipambanua kwa kutumia nguvu za rushwa, lakini hakuna mgombea ambaye kajipambanua kwamba atapambana na rushwa. Na ukija katika vyama navyo, hakuna chama ambacho kimesimama, ukitoa ule uchaguzi wa Dodoma ambapo tuliona kwamba msingi wa kupambana na rushwa ulitumika kumzuia Mgombea ambaye alionekana anatumia sana nguvu za rushwa, lakini vinginevyo hakuna. Tulitegemea maybe wakati huu wa uchaguzi wa ubunge nako tungeona msingi ule unatumika, lakini inaelekea sijui labda wamejifunza kutokana, wameona kwamba walikosea kumzuia yule na sasa hivi wanapambana na matatizo zaidi, au inaelekea ni kwamba ndio hivyo kwamba tatizo la rushwa si tatizo tena, labda kuna vitu vingine ambavyo vitaangaliwa zaidi ili kuzuia, lakini swala la kutoa na kupokea rushwa katika process za kisiasa inawezekana watu wamelikubali kwamba ni swala la kawaida. Sasa tunakuja vile vile kwamba tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba tunategemea institutions za kupambana ambazo haziwezi kupambana rushwa kwa sababu zenyewe ni sehemu ya rushwa. Sisi wenyewe wananchi bado hatujajiorganize kupambana na rushwa. Lakini vile vile inakuja kwamba hata sisi wenyewe wananchi tumefikia mahala sasa hivi tunaamini kwamba rushwa ni kitu cha kawaida. Nimewasikiliza ndugu zangu kutoka Mwanza, wamerudia kosa kubwa sana ambalo tunaliongelea kila siku kwamba wewe ukipewa rushwa pokea, lakini nenda ukapige. Unajua rushwa si kile kiwango cha pesa unachopewa ndicho ambacho
Kinaondoa uhalali wako.
kinaondoa ile the very aspect ile ya kuaccept kwamba unachukua rushwa, tayari unajiwekea unajicommit kwa yule mtu na tayari unajenga mahusiano fulani ya kitumwa na yule mtu. Kwa hiyo hata kama ukisema utachukua, kwanza kusema tu publicly kusema ni sawa kuchukua rushwa, tayari umeshakubali kwamba rushwa ni kitu cha kawaida. Na mtu akishapewa rushwa yoyote ile, haijali kiasi, lakini tayari anajijengea mahusiano ya kitumwa na yule mtu ambaye kampa, kiasi kwamba uwezo wake wa kuchagua kwa kutumia akili yake mwenyewe, matamanio yake mwenyewe, vipaumbele vyake wenyewe, unakuwa tayari umeshaumizwa. Kwa hiyo ukiniuliza katika uchaguzi huu tunakwenda, tunaweza tukawa na hafueni katika hili swala la rushwa, nasema hapana, uchaguzi huu tunaokwenda swala la rushwa litakuwa kubwa zaidi na zaidi, kwa sababu uwanda wa siasa za rushwa umepanuka, umekuwa ni unaelekea kuwa wa kitaifa sasa, sio wa chama tawala tu.
Labda tuende kwako Leonard Toja. Unafikiri rushwa kama rushwa, ikiwa vyama vyote wanajinadi na wanasema wazi kwamba, na ukiwasikia wagombea wote wanasema watapambana na rushwa, tukibaki na imani kwamba rushwa itaota mizizi iliyokomaa ndani ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, mwaka 2015, unafikiri wanaochaguliwa kuwa viongozi wana uhalali wa kuchaguliwa kuwa viongozi kwa sababu kipindi wao wanachaguliwa au zoezi lililowachagua wao ndilo ambalo rushwa iliota mizizi? Ana uhalali wa kupambana nalo baada ya kuwa kiongozi?
Kwa maana ninachotaka kusema ni kwamba kwanza, rushwa kama rushwa lazima watu tujue kwanza, rushwa inanunua haki, lakini pia rushwa inagandamiza haki. Yaani rushwa pia inadhoofisha maisha ya watu. Kwa hiyo kama tunakuja kusema kwamba wanakuwa na uhalali, automatically hawana uhalali. Sababu kama wewe umechaguliwa katika misingi ya rushwa, huna uhalali wa kuongoza watu, kwa sababu utaongoza katika ile misingi ya rushwa ambayo ndio imekuweka madarakani. Kwa hiyo tunachosema cha kwanza kabisa, lazima kama taifa tufike hapa tujue rushwa ni adui wa haki kama ambavyo tumekuwa tukisikia. Lakini sasa rushwa imekuwa ni rafiki wa haki. Tumetengeneza taifa la ajabu. Tumetengeneza taifa ambalo linafika mahali tunaona kama rushwa ni rafiki wa haki. Labda mimi niseme kwamba lakini kwa sababu kila tunapofika uchaguzi rushwa inaongezeka. Sio kwamba rushwa katika nchi yetu labda kwamba rushwa inapungua. Rushwa ipo katika sekta nyingi sana. Na ni kwa sababu ya mfumo tuliokushajiwekea. Ilifikia wakati, utakumbuka wakati wa kipindi cha Mheshimiwa Mkapa, baada ya kuona udhibiti wa rushwa umekuwa labda umewashinda na wenyewe walikuwa ni sehemu ya rushwa labda, wakatengeneza wakaja na jina zuri tamtamu angalau la kuweza kudhoofisha yale makali ya rushwa, akasema takrima, kwamba wakati wa uchaguzi mtu anakuwa na takrima. Lakini mimi nachosema kwamba kwa nini tunafika huko, lazima tukubali kwamba kwa sasa siasa ya Tanzania imegeuka kuwa biashara.